Nasikia kwamba umeshawahi kufundisha pale THT.
Ndio.
Unamzungumziaje Ruge, marehemu Ruge pamoja na THT kwa ujumla?
Marehemu Ruge kiukweli kabisa, watu wanasemaga mtu akifariki au akiwa hayupo ndo watu wanaona umuhimu wake. Mimi yule nilianza kuona umuhimu wake kabla hajafariki. Kiukweli yeye alikuwa ana maono makubwa sana. Pale THT kulikuwa kuna wasanii wengi, kulikuwa kuna waimbaji wengi. Lakini mpaka ikatokea akaniita mimi, kulikuwa hakuna maperformer. No? Unaelewa nikisema performer? Kwamba mtu anaye perform, unajua dunia inataka performance, dunia ina stress, inahitaji mziki mzuri, lakini mziki wenye kumburudisha mtu, right? Sasa THT walikuwa wanaimba sana kuliko performance, na mimi niko vizuri sana kwenye upande wa performance, lakini nipo pia vizuri kwenye upande wa vocal. Kwa hiyo Ruge aliona, of course aliona kwa sababu alikuwa anajua mimi na safiri sana, alikuwa anaona uwezo wangu wa stage, lakini sijui alijuaje kama mimi ni trainer mzuri, kwa sababu hapo sasa siwezi kuwataja majina, ila wakubwa tu wengine wananipigia simu, naenda kuwafundisha majumbani kwao, lakini yeye aliona hiyo. Sijui kama wasanii ndo walimwambia, lakini sijui alikuwa na vitu gani mpaka vya kuona vitu kama hivyo, na watu walienjoy sana nilivyokuwa nawafundisha, na baadhi ya wasanii naona waliendelea vizuri. Yes. Kwa hiyo Ruge Mutahaba ni mtu mzuri sana, ni mtu bora sana. Tanzania na dunia inahitaji watu kama yeye.
Yeah, sure.
Yeah.